Watoto wako tuko mbele zako. Wacha nafsi zetu zikae madhabahuni pako. Nami najiweka wakfu mikononi mwako Bwana. Nitumie kama chombo, tumia kinywa changu ukaseme na kanisa. Sema nasi ukatubadilishe, ukatuinue. Panapostahili kuonya ukatuonye, panapostahili kukaripia ukatukaripie. Ili mradi Bwana ukatutoe mahali tulipo ukatusogeze. Kwa utukufu wako twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.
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 Oh, hallelujah. Ni jioni njema inayopendeza mbele za Bwana. Bwana ametupa kukaa miguuni pake. Leo ni siku ya baada ya kujifunza. Tunajifunza kuhusu uhakika wa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ni la kila mtu aliyeokoka ambaye ana safari ya kwenda mbinguni. Yako mambo ambayo katika wokovu twapaswa kuyafahamu ili tuweze kuyaishi. Haitoshi kusema nimeokoka, haitoshi kuja kanisani, lakini na itoshe kuyaishi maisha ya wokovu. Na itoshe kuishi sawasawa na mapenzi yake Mungu, sawasawa na Kristo Yesu kama alivyotuletea wokovu, ili Bwana akapate kutukuzwa katika maisha yetu. Somo hili halihitaji mtu aliyeokoka sasa hivi kama alivyosema mchungaji. Ni somo ambalo hata kama tuna miaka 20 kwenye wokovu, ni somo linatufaa kwa sababu linatukumbusha kawaida ya mwanadamu anapofika mahali akapata kitu, kinapokuwa kipya atakitunza, lakini jinsi siku zinavyozidi kusogea mbele ndivyo thamani ya kile kitu huenda ikipungua kwa mtu huyo. Na ile thamani inapoendelea kupungua ndivyo mtu yule anavyoanza kuachilia kile kitu. Na anavyoachilia kile kitu ndivyo kile kitu kinavyoanza kumtoka na kumkaa mbali. Kwa hiyo kunatokea utengano kati ya mtu na kile kitu. Hata kwenye ndoa, watu wanapokuwa wameoana wakiwa wapya, kila mahali utawakuta pamoja. Wataitana majina yote mazuri watakayoweza kuitana. Lakini siku kadri maisha yanavyoendelea, wanaendelea kuishi, wanajenga mazoea, tuzoeana. Kwa hiyo kuna ile ladha ya ndoa waliokuwa nao siku ya kwanza na ya pili na ya tatu na mwezi wa kwanza inaanza kupotea. Mke akimuona mume anaona ni wa kawaida, mume akimuona mke anamuona ni wa kawaida, hashtuki tena. Kwa hiyo na katika maisha yetu ya wokovu ni hivyo hivyo. Ndio hiyo inapelekea mpaka unakuta sasa mwanamume anakuwa na girlfriend nje, mwanamke anakuwa na boyfriend nje, na maisha yanaendelea kwa namna hiyo. Kwa nini? Thamani ya ndoa imepotea kwa sababu ya kuizoelea ndoa. Na thamani ya wokovu imepotea kwa sababu ya kuzoelea wokovu. Tunasema tumeokoka, lakini tunayatafuta matunda ya wokovu ndani yetu, hatuyaoni. Sasa hii ni dalili kwamba tunaishi katika kumzoea Mungu. Lakini nataka niseme kitu kimoja, Mungu hazoeleki, hajawahi kuzoeleka hata siku moja. Tangu alipoumba, tangu alipomuumba mtu, alipomuumba Adamu, akamtoa na Hawa kutoka kwenye kiuno, mbavu za Adamu, hakuzoeleka. Walitaka kumzoea lakini hakuweza kuzoeleka. Na ndivyo ilivyoendelea. Hata wakati wa Israeli pia walitaka kumzoea, lakini hawakumjua Mungu katika upande wa pili wa shilingi. Kumbe Mungu hazoeleki. Na wakati wetu wa wokovu tunajaribu kumzoea Mungu, lakini wacha leo niseme na kanisa, Mungu hazoeleki. Maana ulivyomuona jana sivyo utakavyoweza kumuona leo. Kila siku anapaswa awe mpya katika maisha yako. Maana inapofika mahali ukajikuta kwamba umeanza kumzoea Mungu, ndio anguko lako limefika.
Siku yoyote utakapoona kwamba maisha yako ya wokovu yameingia katika mazoea, hapo ndio kwenye anguko lako. Maana Biblia inasema ajionaye amesimama na afanye nini? Aangalie asianguke. Maana siku unafikiria kwamba no, nimesimama, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka naenda mbinguni, angalia sana, hapo ndipo anguko lako linapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunajifunza siku zote. La sivyo tungekoma kufundishwa, tungekoma kufundisha, kwa sababu nikishazoea kwenye wokovu, si basi niende tu. Lakini hapana. Kama wewe ni dereva unaendesha gari, huwezi kusema kwamba sasa nishashika kasi, nishaanza, niko kwenye speed labda gear number 4, kwa hiyo mimi sasa niachilie accelerator, niachilie usukani, mimi nikae tu sasa gari iende peke yake kwa sababu sasa inaenda. Hapana. Kila wakati na kila dakika unatakiwa mguu wako uwe kwenye accelerator. Kwa nini? Kwa sababu kuna jinsi ya kuongeza mwendo na kupunguza mwendo. Na kila wakati mguu wako lazima uwe stand by kwa ajili ya kukanyaga breki. Kwa nini? Kwa sababu wakati wowote kunaweza kukatokea dharura. Kwa hiyo dharura ikitokea na wakati umekaa tu fwa, ina maana utagonga watu. Na haya ndio maisha ya watu waliookoka leo. Tunakaa tunasahau kwamba kuna wakati tunatakiwa kuwa na break. Alafu tunapitiliza mpaka kwenye masuala ya Mungu. Tunapitiliza mpaka kwenye mambo ya Mungu. Na tunapopitiliza basi inakuwa haimpendezi Mungu. Lakini wacha tujifunze kwamba maisha yetu ya wokovu twapashwa tuweze kuwa wapya kila siku. Kwa sababu kuna kitu mimi nimejifunza tangu nimeokoka, mimi nina miaka karibu 20 na karibu 30. Lakini mpaka leo bado najifunza kumjua Mungu. Yaani mpaka leo namuona katika sura mpya. Sasa nashindwa kuelewa. Huyu Mungu miaka yote hiyo mpaka leo bado anajifunua tofauti tofauti kila siku. Anakuja na hasira zake. Mpaka saa nyingine mpaka anasema sasa Mungu mimi sasa nimekosea. Yaani hakuna siku mimi nitakaa niseme kwamba sasa mimi naenda mbinguni. Yesu nitasema ndio kwa sababu nimeokoka. Lakini ndani mwangu natafuta utakaso. Natafuta kutakaswa ili niweze kuenda. Maana kila siku wakati mwingine unasema sasa naenda vizuri, nashangaa usiku ameniletea kwenye maono niko vibaya. Sasa unasema sasa Mungu ndo mambo gani haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu hazoeleki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunapaswa kujifunza, na ndio maana tunajifunza. Neema Mungu itutoshe kwa muda mfupi tulio nao. Tumekaa sana mbele za Bwana, lakini imependeza kukaa mbele za Bwana. Basi katika somo letu la uhakika wa wokovu tuna vipengele 7 ambavyo tulikuwa tukiviangalia. Na vile vipengele 7 tulikuwa kwenye kipengele cha 7 ndio tuliachia. Hakimu tuliachia wapi? Tuliachia kwenye kipengele cha jifunze kwa bidii namna ya kuukulia wokovu, masomo ya kuukulia wokovu ambayo ndio cha mwisho sasa. Kuhudhuria ushirika na watakatifu, hiyo tulishamaliza. Jizoeze kuishi maisha matakatifu, tushamaliza. Okay. Kwa hiyo tuko kwenye namba 7, alafu ndio tuingie kwenye chapter nyingine. Kwamba namba 7, haya ni mambo ambayo mtu yeyote aliyeokoka anapaswa ayafahamu, kwa sababu ni sehemu ya maisha ama ni sehemu ya mwendo wa maisha yetu ya wokovu. Ambapo katika mambo hayo, la kwanza kwa haraka haraka wale ambao walikuwa hawapo ni kwamba onyesha furaha uliyoipokea toka kwa Kristo Yesu wazi wazi. Maanake ni kwamba ukishaokoka lazima mtu mwingine aione furaha ya Kristo ndani yako, asione huzuni. Na ataionaje? Kwa kuwe kumshirikisha yale matendo makuu ambayo Bwana ametenda kwako kwa kukuokoa. Na hata kama Mungu amefanya kitu kwako. Kwa hiyo unashuhudia watu matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu sisi ni barua tunasoma. Hatuwezi kwenda mbele za watu na roho za huzuni alafu tumeokoka. Sasa wale ambao hawajaokoka waliokata tamaa si ndio wamekufa kabisa. Kwa sababu kama wanapaswa walione tumaini kwa Kristo Yesu. Na sisi tulio ndani ya Kristo Yesu hatuna tumaini. Na sisi tunalia. Sasa wale waende wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuonyeshe ile furaha ya Kristo tuliyoipokea. Ya pili tukasema uwe msomaji wa Biblia. Tukasema kwamba watu ni hodari wa kusoma vitu vingi lakini hawasomi Biblia. Mtu anapata shida sana kusoma Biblia hata mstari mmoja. Tukajifunza namna gani hata ukiwa nyumbani kwako unaweza ukafanya Bible study ambayo ni muhimu. Unakaa mwenyewe unafanya Bible study. Unatengeneza mazingira yako mwenyewe, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, ni jioni, wewe mwenyewe ndio unajua. Unanunua kitabu chako ama ni counter book, hicho ndio cha Bible study. Unakaa unajifunza, unaanza kujifunza, labda utasema nasoma kitabu fulani, nasoma kitabu cha Mika. Na kile kitabu cha Mika unaanza kuanzia sura ya kwanza. Utakapoanza unaomba, na ukiomba Roho Mungu akufundishe, anaanza kukufundisha. Ukisoma mstari huo mmoja tu utaanza kumsikia akisema. Unaenda mpaka unamaliza kile kitabu cha Mika.
Itakuchukua mwezi, itakuchukua wiki, itakuchukua wiki tatu. Sasa ni wewe kulingana utakavyokuwa unasoma. Lakini uwe na Bible study yako na yeye anasema. Na hatua yoyote utakayoikuta hapo ambaye inakuhusu wewe. Mimi kila siku Mungu anasema nami. Hata leo asubuhi amesema nami pia kwenye Bible study. Anasema kwenye kutengeneza natengeneza. Kwenye nini? Ndio maana nasema kila siku mimi ni kama vile sijamjua Mungu bado. Maana kila siku nakutana na vitu vipya. Na leo nimekutana naye tena katika upya na nikaomba. Kwa hiyo ukimaliza unaomba. Hiyo ndio safari yako ya wokovu. Umemaliza Bible study yako, umeshavuka hapo. Kwa sababu kila siku unapompa nafasi Mungu kusema na wewe, ndio anakutoa mahali anakupeleka mahali. Usikurupuke tu kasubiri kuja kumsikiliza Mungu hapa kanisani. Hapana. Wewe mwenyewe lazima ujue namna gani ya kumsikia Mungu. Haleluya. Na utamsikia wakati utakapokuwa na muda na yeye. Tumeona hiyo, na tumeona ya tatu ilikuwa ni kuzungumza na Mungu kwa njia ya maombi. Tukasema tujifunze kuomba. Maombi ndio chakula chetu na kadhalika. Tuliangalia kwa upana sana kwenye eneo la maombi, na nakumbuka hapo tulikaa sana. Maana tuliangalia aina za maombi, tukaangalia hata na haya maombi sasa hivi watu wanaomba ya uchawi, watu wanarogana kwenye madhabahu wakisema ni maombi. Lakini tukajifunza ni namna gani ya kwenda mbele za Mungu kama wana wa Mungu na kufanya maombi ambayo maombi yenye kuleta tija, ambayo pia hayatakuingiza wewe kwenye hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wanaua watu wakisema wanaomba. Na hayo ni mambo ambayo yanaendelea sana sasa hivi katika makanisa, kitu ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukajifunza la nne kwamba pinga kila aina ya kishawishi. Tena hapo tulikaa kweli tukajifunza mambo mengi sana kwamba marafiki zako wa zamani waache. Kama ulikuwa wewe ni mtu wa maboyfriend na girlfriend, waambie kwamba mimi msije tena. Wewe John ushawaambia? Maana sikio nakumbuka nilisema sana na wewe. Unawaambia kabisa msije kwangu. Tena unawaambia kabisa msije kwangu, mimi nimeokoka. Usijifanye kwamba siku hizi nakaa na mtu mwingine, kwa hiyo unajifanya kugeuza geuza. Tukasema kwamba hicho chumba kitakuwa bado kiko wazi. Kuna siku mtaingia humo ndani. Na tukasema utajikuta tu umelala kama ni chali kama mende aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema tuepuke vishawishi. Cha tano tukasema jizoeze kuishi maisha ya utakatifu. Na tukaona kwamba jinsi ambavyo Mungu ni mtakatifu, na akasema kwa sababu imeandikwa mimi ni mtakatifu na imewapasa nyinyi kuwa watakatifu. Hilo ni andiko, waraka wa kwanza wa Petro mstari wa kwanza, sura ya kwanza mpaka mstari wa 16. Haihitaji mjadala. Haihitaji mtu kuuliza. Haihitaji mtu kufunga na kuomba eti amuulize Mungu habari hizo. Yeye amesema. Amen. Na kwa sababu amesema, kwa sababu yeye ni mtakatifu na sisi imetupasa tuwe watakatifu, basi na tuiangalie menendo yetu, tuangalie maisha yetu, tukamlingane Kristo katika wokovu wetu. Amina. La sita tukasema kuhudhuria ushirika na watakatifu waliookoka. Yaani tukasema kwamba uangalie marafiki utakaokuwa unakuwa karibu nao ni wakina nani, na pia uwe ni mtu wa kuhudhuria ibada. Kuna watu, kama kuna watu siku hizi wamekuwa wapagani, ni watu waliookoka. Watu wa dini wameshika kanuni za dini zao. Hawakosi nyumba ya Mungu. Inapofika kwenda kanisani hani hakosi. Hata kama ni wazee unawakuta wanaenda, wameshika hizo kanuni wanaenda kanisani. Lakini kutana na watu waliookoka hawana habari, wamejali mambo yao. Lakini tukajifunza tukasema kwamba kutokuhudhuria ibada ni dhambi. Sio mimi nasema, iko kwenye amri ya 10 za Mungu. Alisema tuifanye siku ya Bwana. Sasa kama wewe huwezi kuifanya siku ya Bwana, wewe siku zote kwako wewe ni za mambo yako, alafu siku ya Bwana ni ipi? Pia hauna. Wewe subiri. Na tukasema kwamba tukiokoka, kabla hujaokoka wewe fanya, hata ukija kwenye kanisa hili, hata ukaenda kwenye kanisa gani la watu waliookoka, siku yako haiingii mbinguni, kwa sababu ili siku yako iweze kuingia sharti umpokee Yesu. Lakini immediately unapompokea Yesu ndipo unaanza kuandikwa yale ya kupasayo kutenda, ndio unaanza kuwekewa tiki, na yale ya kupasayo kutenda alafu ukutenda ndio unawekewa X, ndio unaanza kuhesabiwa maisha yako pale. Kwa hiyo mtu anafikiri tu kwamba mimi sikwenda kanisani kwa sababu si nini, mimi siwezi kuja kanisani kwa sababu ya nini. Tukasema hiyo ni dhambi. Mtu utake usitake ni dhambi, na kama huamini kafunge na kuomba, muulize Roho Mtakatifu atakwambia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu waliokoka wameacha hiyo kanuni. Kwa hiyo tukajifunza namna gani kwamba mtu aliyeokoka anapashwa ahudhurie nyumba ya Mungu. Tena kuhudhuria nyumba ya Mungu sio kuja kuangalia miujiza ikitendeka, sio kuja kuangalia watu wakitembea kama nyoka, kuja kukaa chini ufundishwe neno.
Ili neno liweze kuingia ndani yako. Maanake hapo ndipo badiliko lako linapotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio tukaingia kwenye ya saba ambayo ni jifunze kwa bidii masomo ya kuukulia wokovu. Tukaona kwamba maisha ya kujifunza yawe ni tabia yako. Yaani hiyo uijenge kwamba iwe ni tabia yako. Ukikaa siku zote, saa zote, usikie kwamba unatamani kusikia neno la Mungu. Unatamani kwenda nyumbani kwa Bwana. Daudi akasema, alifurahi, yani anatamani akae nyumbani kwa Bwana siku zote. Na sisi ambao tumeokoka, ni pale mahali utakaposikia moyo wako unakudai. Saa ngapi saa ibada itafika? Lini? Ijumaa itafika lini? Ama sijui ni Jumapili itafika lini, kulingana na zile siku ambazo ibada ipo kwenu, kulingana na taratibu zetu. Saa ngapi itafika? Alafu unajisikia tu kwamba unatamani uwepo nyumbani kwa Bwana. Sasa sio kwamba unatamani kuwa nyumbani kwa Bwana kwa sababu ya nini? Kwa sababu nafsi yako ina kiu, inamtafuta Bwana, inamtamani Bwana, inataka kumsikia Bwana. Kwa hiyo hiyo inakupa wewe nafasi ya kuwa na hamu ya kuwa kwenye nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini utakuta mwingine anasema, hawa nao wanasifu sana, wanaabudu sana, mimi ngoja sio mtumishi anasimamaga saa 11 sio saa 10:30, mimi nitaenda saa hiyo. Lakini unakuwa umekosa. Mnakumbuka kuna siku moja nikasema kanisa, nikasema kwamba kuna mtu mwingine anasubiri aje alafu mwisho ndo aanze kuambiwa njooni mbele wenye matatizo, lakini kumbe Mungu ashatembea tangu kwenye sifa, ashatembea tangu kwenye kuabudu, ashamaliza kazi yake Roho Mtakatifu. Wewe unasubiri uje ukaitwe mbele uwekewe mikono. Unashangaa watu wanafunga ibada wanaenda zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kuanza na Bwana na kumaliza na yeye, ili wakati wowote anapotembea na wewe asikupite. Haleluya. Kwa hiyo ijenge iwe tabia yako ya kutaka ama kupenda kujifunza. Na ukiacha tabia hiyo, yani ukifika mahali ukajikuta kwamba hutamani kujifunza, basi ufahamu kwamba adui ameshakukamata. Wewe ukiona tu kwamba kwenda kanisani na kutokwenda kanisani kwako ni sawa, uko tayari uko kwenye kifungo. Si mnakumbuka lile somo la ukombozi kanisa? Nilisema ni wale watu wako ndani ya nini? Ndani ya chupa. Wako humu ndani. Wanaimba sifa, wanaabudu, lakini hawawezi toka nje. Hata wakafanya wataruka, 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 lakini uhuru wao haupo. Kwa hiyo utamsikia mtu anaimba sifa, utasikia mtu anaabudu, utamsikia mtu anasema kelele, anapiga makelele mengi sana kuhusu wokovu, lakini yuko ndani ya kifungo cha shetani. Uhuru wako utatokana na ile nafasi ambayo utakuwa umeiachia kwa ajili ya Bwana kukuhudumia. Ile nafasi ambayo utakuwa umeiachia kwa ajili ya Roho Mtakatifu kufanya kazi yake ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo unatakiwa kuwa nayo. Ukiacha tabia hiyo, ukianza kulegea, ukiona tu kwamba sasa hivi unaanza kulegea, usimtafutie nabii aje akuwekee mikono. Nenda kwenye chumba chako cha siri ukatengeneze na Bwana, kwa sababu adui ameshakamata mahali na bado kidogo atakuondoa akupeleke mbali, kwa sababu shetani anapokuja haji ukamgundua, atakuja pole pole, na kuna vitu vingine atavitumia vya kawaida. Mara anatumia watu. Unaweza kuwa unataka kwenda kwenye ibada, ghafla kaja mgeni. Unataka kwenda kwenye ibada, mara sijui hiki kimetokea, mara hiki sijui kimetokea. Yaani anatumia watu, anatumia hali. Haya, unataka kwenda kwenye ibada, mara unasikia taarifa mbaya. Haya, ama anatumia mazingira. Hana kitu kipi atakachoweza kutumia isipokuwa vile ambavyo vinavyotuzunguka sisi wanadamu. Sasa ukiona kwamba hali, watu, mazingira yanafanyika sehemu ya kukuzuia wewe kwenda kwenye nyumba ya Mungu ama kumwabudu Mungu, kuna mahali tatizo limeshaanza. Sasa unapolipuuzia mwanzo huo, ndipo inafika mahali hali inakuja kuwa mbaya, kwa sababu umemruhusu ameingia kwenye ukucha. Ile nafasi tu ya kuingia kwenye ukucha, hapo atatoboa, aende, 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 aingie mpaka anakuja kukamata kabisa. Na itafika mahali unamaliza mwezi hauonekani kanisani.